Hii spika ifanye kazi afu mwenyekiti anakuja sio mrefu. Mimi nimeingia hofu kidogo. Schwarzenegger wewe, Schwarzenegger mimi sina noma na wewe bwana. Kusini mko sawa sawa. Mimi ni mtaalamu wa kufuatilia wali uliojaa kwenye sahani, na hakikishia mkiendelea na moyo huu, hawa maboya tunawapeleka wote nyumbani wote. Sasa kabla sijaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia leo hapa, jana mmetangaziwa kwamba kuna ugonjwa wa nini? Ni bahati mbaya sana, bahati mbaya sana nchi hii tuna viongozi wapumbavu kama hao waliofanya hiyo kazi. Wamefanya hivyo ili msijitokeze katika mkutano huu. Rais Samia anisikilize, kwa sababu unafuatilia mikutano ya Mheshimiwa Lissu. Unakuwaje na mkuu wa wilaya ama uongozi wa wilaya wa serikali yako, unaona kuna mkutano wa upinzani unakuja, alafu anatangaza hatari ya kwamba Masasi kuna ugonjwa wa macho? Hilo ni tangazo kubwa, linapaswa kama ni tangazo litangazwa na waziri, maana yake kuna mlipuko, pandemic. Unatuogopa mpaka unatangazia watu kuna ugonjwa, na kwa sababu unapenda ugonjwa, maradhi ya kufuate wewe na familia yako, yaani mke wako, watoto wako na wazazi wako. Kosefu adabu. Alafu naambiwa, mliambiwa kwamba tumeahirisha mkutano. Uoga gani huu? Uoga gani huu? Naambiwa na huyu mbunge wenu boya huyu, anaitwa nani? Ng'ombe huyu, eti na yeye anaingia kwenye michakato ya kuzuia mafanikio ya mkutano huu. Kwanza nakosea kumwita mbunge. Mbunge gani? Mlimchagua nyie? Mlimchagua? Hamkumchagua. Yule ni ile fungu la Magufuli, hajapigiwa kura, lakini yuko bungeni, kazi yake ni mama, mama, mama amefanya, mama ameleta maji, mama, mama, mama. Hamwasikii hawa? Hamwasikii? Mama ameleta mteja, mama ameleta barabara, mama ameleta maji, tunamshukuru mama ameleta umeme, mama, mama. Jana nimesema Nachingwea, Rais Samia sio mama yenu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Mama yake nani hapa? Wewe ni Abdul wewe? Mama Samia mama yako? Na hili neno hawalitumii bahati mbaya. Mshauri wao wa mambo ya siasa amewaambia tumieni neno mama mama, ili watu wakitaka kumkosoa waone wanamkosoa mama, warudi nyuma. Hapa hatupigi kichwa mama, tunapiga kichwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawalitumii bahati mbaya, ni mkakati wa kisiasa. Jamani, msimguse mama. Mama yake nani? Mama yake Abdul, sio mama yake Lema. Mama yake nani? Sio bahati mbaya. Kwenye siasa kuna kitu kinaitwa smart spinning. Na nyinyi mmebaki mama ameupiga mwingi. Mmeuona huo mwingi? Sukari imeshuka bei. Kikwete anatoka madarakani, lita moja ya mafuta petroli ilikuwa 1650. Leo bei gani? Kikwete anatoka madarakani, sukari kilo moja ilikuwa shilingi 800, 1000. Leo bei gani? Mchele ulikuwa 800, leo bei gani? Maharage leo imekuwa hatari kula. Nyama ilikuwa shilingi 3000, 4000 kilo. Leo bei Unanunua maji unakatwa pesa, kila mahali unakatwa kodi, hali inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu, mama zetu barabarani wanazidi kuwa machinga, vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, hakuna kazi, hali mbaya, umaskini. Mama anaupiga mwingi, mama yako huyo. Ama nyie Masasi mambo yenu tofauti. Sasa nisikilize Masasi, tumekuja hapa kuongea na ninyi, kuongea na ninyi. Mmesikia chama chetu kinasema no reforms, no election. Maana yake ni nini? Naomba mnisikilize. Maana yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi, chama hiki hakitaingia kwenye uchaguzi. Sio tutasusa. Siku ya uchaguzi tutaitisha maandamano ya amani nchi nzima, tutazuia uchaguzi kufanyika. Maana yake hakuna kupiga kura na maana yake uchaguzi hautafanyika. Sababu tunataka tume huru ya uchaguzi. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Mheshimiwa mzee, njoo, toa hii kofia hapa. Njoo. Mwenyekiti njoo. Mama mmoja njoo, mama njoo, yeye unashika kalenda hapo, njoo, ndio, njoo mamangu njoo. Njoo mara moja hapo. Njoo mara moja. Nataka watu ambao nataka nitoe mfano, sitaki watu, njoo mama. Nikusaidie mpenzi. Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Njoo. Naomba watu wengine watatu. Brother njoo hapo, njoo. Njoo mwenye Nike hapo. Ana hapa, njoo. Ya njoo, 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 njoo. Pandeni hapo. Matosha. Mama ikalenda wewe utakuwa Samia kuanzia leo hapa. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Huyo hapa ni Rais Samia. Samani na kutolea mfano usije ukanichukia. Peoples. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Hassan Suluhu. Huyu anamteua huyu hapa ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Taifa, anateuliwa na Samia. Alafu huyu Samia anamteua tena huyu hapa, sogea hapa, kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani atakayesimamia uchaguzi. Alafu huyu Samia anamteua mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Alafu huyu Samia anamteua mkuu wa wilaya. Sasa naomba mfuko hapo. Naomba mfuko hapo. Sasa ndugu zangu, nataka muone vizuri. Huyu ni mkuu wa wilaya ambaye huyu ni mkuu wa wilaya ambaye yeye, sikiliza people, naomba msikilize. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya ambaye anamsimamia huyu mkurugenzi wa halmashauri, ambapo mkurugenzi wa halmashauri anaingia kwenye kikao ambapo huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwenye kikao ambacho huyu anaingia. Ngoja tutaelewana tu. Huyu jamaa atakufa kabisa. Huyu anaingia vizuri, huyu anaingia. Sasa huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni mkurugenzi wa wilaya, wote wa CCM wameteuliwa na huyu Samia. Samia amemteua huyu, huyu anamsimamia huyu, huyu anamsimamia huyu, na huyu anasimamiwa na huyu. Tunamwambia Samia, hawa watu hawawezi OCD, njoo, njoo OCD. Njoo. Huyu ni OCD. Huyu OCD anachukua maelekezo kwa huyu kada hapa mkuu wa wilaya. Huyu OCD ndo atakayesimamia uchaguzi. Njoo mkurugenzi, njoo afisa. Huyu hapa sasa, tanuke. Tanuke. Huyu ni afisa usalama wa wilaya ambaye na yeye anaingia kwenye kikao. Sogea hapa afisa usalama. Anaingia kwenye kikao ambacho huyu ni bosi wao na huyu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Hawa ndio wanaosimamia uchaguzi. Ni sawasawa na Manara kuwa goalkeeper wa Simba wakati Simba inacheza na Yanga. Sasa Samia anasema tume huru aliyoitengeneza ni tume huru. Hapa kuna tume huru? Kuna tume huru hapa? Alafu huyu hapa, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya anaingia kwenye kikao ambacho ndio Brenda, ambacho mwenyekiti wa wilaya ya CCM ndio bosi wake, kwa sababu chama kimeshika hatamu. Huyu mwenyekiti wa wilaya ya CCM ni bosi wa DC. DC ni bosi wa OCD na huyu afisa usalama wa taifa wa wilaya. Alafu vile vile ni bosi wa mkurugenzi. Mkurugenzi naye ni kada. Alafu huyu Rais Samia sogea huku sio kuangusha. Huyu hapa mama huyu. Huyu hapa mama huyu ndo kateua watu wote. Akamteua na huyu atakayetangaza kura urais na huyu atakayesimamia kura urais. Tunasema hii tume sio huru. Hii tume ni feki. Ni sawasawa Simba na Yanga icheze, alafu Manara awe kocha. Huyu Manara atatoa penalti katikati ya uwanja, awe refari. Sasa baada ya kuona huu mfano ambao ndio ukweli, mnasemaje? Tuingie kwenye uchaguzi ama tulazimishe kwanza mabadiliko ya sheria? Kuna kushinda uchaguzi hapa? Kuna kushinda uchaguzi hapa? Kama wanaogopa mikutano ya hadhara ambayo haiombi kura za mbunge au rais kesho, ni mikutano ya kuja kuongea na ninyi, wanaanza kuwaambia kuna ugonjwa wa macho kwenye uchaguzi, watafanya nini hao maboya? Hizo kofia zangu waheshimiwa, katika jina la Mungu, nyie sio CCM, rudisheni hizo kofia. Ni mfano tu. Weka. Sijui mmeelewa? Sijui mmeelewa? Sasa tunaposema no reforms, no election, maana yake ni kwamba, nisikize mamangu mpendwa, Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana. Kalenda yako eh? Asante sana mama, asante. Tunaposema no reforms no election, maana yake ndio hiyo. Si mmeelewa jamani? Mambo mengine atakuja kuambia mwenyekiti, mtalia. Sasa watu wa Masasi, hii kazi inakuwaje rahisi? Wanajidanganya hawa Chadema, hawana watu wa kuzuia uchaguzi. Wananchi wao woga. Ni kweli yeye ni woga, lakini uoga umewasaidia nini? Ndugu zangu, mimi nimeingia kwenye kazi hii miaka 21 ama 22 iliyopita nikiwa mdogo sana. Nimeshaenda lock up mara 150. Nimekwenda magereza mara nyingi. 2015 mpaka 20. Kuna mwaka nilienda mahakamani mara 4 kila mwezi mfululizo mwaka mzima kwa sababu ya haki za watu. Mnafahamu mwenyekiti wetu anapanda ngazi kwa shida, utaangalia gari yake ilipigwa risasi 68, amelazwa hospitali miaka 4. Mtaangalia risasi baadaye. Mimi nimefuatwa sana na hii serikali. Mabaya hawa wamenitafuta sana roho yangu. Sana. Sana. 2020 wakataka kuniua. Nikapata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Lema, mchukue mama na mtoto, muondoke mpaka nchi nitakayokuambia. Ukae. Unafanyaje na malaika kutokea? Ipo, unafanyaje? Nikakimbia nchi mimi na mke wangu na wako hapa. Familia yangu haiko hapa. Mke wangu yuko Canada, watoto wangu wako Canada. Na wanawaambia Tubaki wanaume na wanawake tunaweza kupambana nao manyang'au. Ni kweli. Lakini ndugu zangu, nilikimbia. Wakapiga simu Kenya Uhuru wakanishika, serikali ya Kenya. Wakataka kurudisha kwa nguvu, nikatetewa na jumuiya za kimataifa. Nikatetewa na wanaharakati mbalimbali duniani. Nikapewa hifadhi ya kisiasa Canada. Nimekaa kule miaka ya kutosha, sauti ikaja tena, Lema, yule aliyekuwa anataka kuchukua roho yako na mtoto hayupo, yuko Chato amelala. Sasa unaweza kurudi. Sasa leo niko wapi? Nipo. Leo niko wapi? Kwani jamani nyie si malaika anatokeaga watu? Nyie mbona kama muelewe mapenzi hivi? Leo niko hapa. Nachowaambia ni kwamba hata mimi ni muoga, lakini kwa sababu ya mambo ya msingi na kuna saa nachagua kudharau hofu. Kila mtu analiza woga, kila mtu ana hofu, lakini kwa sababu ya mambo ya msingi ya kupigania watoto wetu wadogo ambao walivyo 80, tunadharau hofu. Tunaibiwa na kuonewa si kwa sababu polisi wana nguvu, ila kwa sababu tumekubali kuwa wajinga na waoga. Na nyie maaskari wetu, nyie wenyewe ni wahanga wa Chama cha Mapinduzi. Mnalipwa mishahara duni, mnaishi kwenye nyumba mbovu, wote askari magereza na askari polisi. Hao watu wanaonewa. Ukienda manesi, madaktari, wakulima, mnaishi maisha magumu. Maaskari mnasema mnakwenda kusaidia serikali ya CCM kuiba kura. Mnasema hii ni amri. Unapewaje amri na unaitekeleza amri na kupeleka motoni siku ukifa? Unachukuaje amri kibatili? Amri ya kuua nchi yako, amri ya kuua future watoto wako. Askari unalipwa hela ndogo, unaambiwa piga mabomu pale tuiba kura, unapiga mabomu, mwambie OCD hii ni dhambi, siifanyi, ni bora unifukuze kazi ama unipeleke jela, lakini yuko Mungu anaishi atanipigania. Tunataka maaskari kama hao. Sisi tunapigana na serikali hapa, tunagombana Samia hapa, tunagombana na usalama wa taifa, tunagombana polisi wote, baba zenu, wakubwa zenu, si kwa sababu hatuna hofu, tumechagua kuidharau hofu. Hofu polisi unaweza ukaidharau, hofu mgambo unaweza ukaidharau. Kenya, Zambia, Zambia hapo, Zambia hapo, mgambo na polisi walikataa wizi wa kura. Mkuu wa majeshi na mkurugenzi wa usalama akampigia Rais Lungu simu akamwambia, pokea matokeo, wananchi wameamua. Nyie askari wadogo huku chini, msiongozwe kwa simu kufanya ubatili dhambi, ni bora uvae combat. Nilisema Nachingwea, narudia hapa. Askari shujaa sio anayebeba bunduki na anayebeba bomu la machozi, ni yule ambaye anaweza akaishi kwa haki na haki ikamuua ikiwa ni lazima. Ukibeba bunduki ukaogopwa, hata kichaa akibeba bunduki ataogopwa. Mtoto wangu akinishikia bunduki nitaogopa. Mke wangu akinishikia bunduki nitaogopa. Hautakiwi kuogopa kwa sababu una silaha, unatakiwa kuheshimiwa kwa sababu unaweza ukaishi kwa matendo ya haki. Polisi mnaweza mkafanya kazi hiyo huku chini, kwa sababu nyie pia mmepigika kama wananchi. Watoto wenu wako kwenye bodaboda, mnamaliza kazi ukiwa sergeant, mnapewa kiinua mgongo milioni 20, milioni 30. Unaenda kufanyia nini? Mnaishi maisha magumu. Walimu mnaosimamia uchaguzi, mnajua maisha mnaoishi, mishahara midogo. Sasa ndugu zangu, mwenyekiti wetu yuko hapa. Watu wa Masasi, watu wa Masasi na Mtwara ambako nyinyi mnaongoza kwa umaskini. Kijana yeyote unayemkuta Dar ama Arusha, ama Arusha ama Dar, anauza korosho, kiberiti, mayai ama shushaini. Umetoka wapi? Mtwara. Umetoka wapi? Lindi. Umetoka wapi? Mmezalisha vijana wengi maskini katika ardhi yenye rutuba. Nachingwea peke yake ingeweza kuzalisha karanga za kulisha dunia nzima. Nachingwea peke yake. Mna wabunge maboya wanakwenda bungeni kusema mama, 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 mama. Mna ardhi yenye rutuba, mna korosho, mnalima.
Ili nimwite mwenyekiti wa kanda. Mwambieni Mwambe aache uboya. Mwambie aache nini? Waheshimiwa viongozi, mwenyekiti wa mkoa. Kwa sababu huyu Mwambe ameleta uboya na huyu DC ameleta uboya, mimi nafunga safari rasmi yenye malengo mawili: kuja kupiga kazi hapa na kutafuta mashamba. Nimepapenda sana huku. Mimi Mchaga Pita naangalia angalia na shilingi hapo hapo eka nimepigwa tarudi. Nani anarudi kinyume nyume huku? Mtaniona huku. Nimeziona hela hapo fanyia msioni. Mimi si naenda kuuza karanga, mimi ngoja nirudi Kichaga hapa. Sasa jamani, mimi nitarudi hapa. Twende kila kata jimbo hili. Ili huyu mbunge wenu Uboya huyu ambaye ameingia bungeni, Boya anajua ni nini? Boya ni kitu ambalo alijui kama anataka kuzama ama anataka kuelewa. Si mnaona kule bungeni? Unasikia tu jamani, nani anaunga mkono hoja ya korosho ziuzwe? Mnaita kwenye stakabadhi ghalani? Ndio. Ndio. Si mnaona? Kwa hiyo ni nini? Maboya. Mwambieni wewe Mwambe huyu aache uboya, na tutarudi hapa kwa kazi ya kata hadi kata, kijiji hadi kijiji mpaka kilele. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda. Oh, jamani, nimenogewa leo. Sasa mnaona hii t-shirt nimevaa, sio? Mmeshasikia kitu kinaitwa tone tone? Tone tone ni nini? Hii mikutano yetu Chadema baada ya mwenyekiti wetu